Zaidi ya habari.
Hello, hello, mambo vipi? I hope uko fresh, back to me, I'm very healthy na ni Jumatatu fulani hivi tulivu, kamvua kwa mbali, kwa hiyo ile mambo ya joto joto sijui nini, I hope kwamba tunazidi kucool taratibu taratibu, ukizingatia it's December, it's new week, kwa hiyo I hope kwamba tuna energy zile ambazo zimekuwa ziko zimejaa kikombe au nini. Lakini kama hauna energy basi mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Jumatatu yako, mwezi wako mpya unaenda kama ambavyo umepangwa, yani umepangwa kwenda. Kumbuka ni December, ni mwezi wa vacation fulani, mapumziko ya kutosha, lakini tunamaliza mwaka, so I hope you are all ready na mmejiandaa kwa vitu vizuri ambavyo nPoint na timu nzima tunakuletea Disemba hii hapa. Ni wewe kuhakikisha na bando lako limetosha, usiache kusubscribe, usiache kulike, lakini pia usiache kushare na kucomment, ili hata na wengine pia wakiwa wanapita pita waone kuna vitu mjengoni. Mimi naitwa VJ, nikukaribisha sasa kwenye kipindi cha burudani, na ukiniona nimekaa hapa basi kaa ukijua kwamba kapu langu la story limejana na story kibao. Tukianza kwa sababu it's a new weekend, it's a new month, naomba nianze na new release. Bana bana bana, Zuchu pamoja na mpenzi wake anamuita mpendi, yani hani wake, namuongelea Diamond Platnumz. Wao bwana wameachia goma lao jipya kabisa, jipya kabisa, ile brand new, na hii ni 2 days ago nadhani imetoka on the weekend, na hii hapa inaenda kwa jina la Wale Wale, challenge yake ikiwa ni Wale Wale challenge. Lakini hii nyimbo bana imezua gumzo sana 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 mtandaoni. Gumzo hili sio kwa sababu ni nyimbo nzuri au imeshika trend na inazidi kushusha numbers za watu kule YouTube, no. It is because title, lakini mambo ambayo yameimbwa mule ndani imezua gumzo sana kwa wananchi, na hii ni kutokana na imesemekana kwamba message ya nyimbo iliyokuwepo humu ndio message ya nyimbo iliyokuwepo kwenye Sisi ni Wale yake Sarafina. Tunaona kama miezi kadhaa iliyopita hapo Sarafina aliachia goma lake la Sisi ni Wale tuliosaidiwa na Mungu, na mwisho wa siku humo ndani akawa amemtaja Mungu, lakini pia alikuwa maudhui ya nyimbo yalikuwa yanaelezea mtu yule ambaye watu wana expect yeye afail, lakini kwa sababu Mungu halali, basi Mungu amemsaidia. Kwa hiyo mambo yake amemnyokea, anaendesha ndinga, mambo yake ni masafi, mambo yake ni mazuri, and of course maisha yamenyoka. Same tu ukija kwenye hii Wale Wale ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, vile vile walikuwa namuongelea yule mtu ambaye kwenye jamii yake ametengwa, ameonekana kama hafai, ameonekana kama hawezi, lakini Mungu hajalala, amemsaidia. So mwisho wa siku anakula kuku, anaendesha ndinga na maisha yake yamemnyokea hivi. Huku challenge tukimwona Diamond Platnumz pale kuanzia picha zake za zamani, yani kuanzia yuko mdogo kabisa, mtoto wa Tandale kule mpaka sasa hivi anamiliki, ni moja kati ya matajiri wakubwa sana Tanzania, lakini pia anamiliki mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hii ndio imekuwa talk of the town kwa sasa kwamba wale wale na sisi ni wale. Mbona ni kama wasanii wetu wamekosa ideas, sasa wameamua kuingia, yani kuibiana nyimbo. What do you have to say kuhusiana na hili swala? Nikusihi tu nenda kaisikilize Wale Wale ya Sarafina, lakini pia usiishie hapo, ingia I mean, isikilize Sisi ni Wale ya Sarafina and then rudi kusikiliza na kuangalia hii Wale Wale ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. As for now, stay right there ukifahamu kwamba Zuchu ameachia goma lake na ni kali, of course linachezeka, linaimbika na mambo mengine yanakuwa safi kabisa. Lakini pia Zuchu ametangaza kuachia albamu yake mwezi huu huu, mwezi Disemba, ikiwa ni tarehe 20 ya mwaka 2028. Tukumbuke tu kwamba Zuchu ana miaka 3 kwenye game mpaka sasa hivi, lakini hakuwahi kuachia album. Zaidi zaidi bidada huyu aliachia ka EP kake kipindi kile anatambulishwa kwenye game, yani kwamba I am Zuchu, na tukaona ni EP moja yenye nyimbo kali sana. Yani kipindi hicho Zuchu alikuwa bado hajaingia kwenye Zuchu wa sasa hivi. So baada ya kuachia ile EP yake na kufanya vizuri, tunaona amekuja na comeback kubwa, comeback ya kisasa, na sasa hivi nakwambia hivi unaweza uka pre order nyimbo zake. Kwa hiyo hii albamu yake itakayotoka tarehe 20 ya mwezi huu hapa 12, jina lake linaitwa Peace and Money Album. Unafahamu kuhusiana na hilo? Kama ufahamu, mi I hope nimekusanua tayari na tayari unakaa ukijua kwamba this weekend ni kipi utakwenda kusikiliza. Unaweza ka pre-order uweze kusikiliza, unaweza kusubiri mpaka tarehe 20 ili akizindua tu album yake tucheze nayo hapo. Tukibaki kwenye album hapo hapo, inanipeleka kwenye story ya pili ambayo nimekuandalia siku ya leo, na hapa tunamwongelea The Godson, mtoto wa Mungu. Yes, rangi ya blue mule mule imetulia, na tunamwongelea Marioo ambaye yeye bwana, wiki iliyopita on Thursday aliachia albamu yake The Godson, moja kati ya albamu iliyonyooka sana, yani ile haina kona kona wala haina mikunjo. Ukishika track list na playlist yake pale utakuta kuna nyimbo 17, huku nyimbo ya 17 ikiwa ni ile Unanchekesha, moja kati ya nyimbo ambayo imejivunia umaarufu sana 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 for the yani kwa mwezi wa 11 ambao mwezi uliopita, na tumeona ni moja kati Ya nyimbo ambayo imeshindanishwa mno mno mno, yani ukiweka pale hii nyimbo unaona kabisa kwamba yo, this is the song, na hata ime deserve kuweka kwenye hizo category ya kushindanishwa kuwa nyimbo bora ya Bongo Flava kwa mwezi wa 11. Lakini nikwambie tu kwamba ngoma zimeshatoka hizo hapo. Niambie katika hizo ngoma 17 za Marioo, ukianza na Alhamdulillah, My Daughter, Sober, Nairobi, Dar es Salaam, Happiness, Salio Wangu, My Eyes, Pini, Njozi, No One High, Why 2025, Hakuna Matata na Unanchekesha. Ni ngoma lako gani kali ambalo wewe umelifurahia na unakwenda kufungua nalo mwezi huu, mwezi wa 12, na utafunga nalo mwezi wa 12 ili kufungua nalo mwaka 2025? So far nadhani Marioo sasa yeye atakuwa ameshamaliza, na hii itakuwa ni albamu yake ya pili baada ya ile albamu yake ya The Kid That You Know kutoka mwaka uliopita. Tunaona moja kati ya albamu ambayo ilikuwa ni album kali, kwa sababu Marioo ndo alikuwa anaingia kwenye industry, bado hatujamfahamu uwezo wake, lakini hii album ya pili ndo ameonyesha sasa uwezo wake, yani kwamba this is Marioo na uwezo wangu ndo huu hapa. Ni moja kati ya album ambayo nayo imeongelewa sana kwa sasa. Nikujuze tu kama ni album ambayo imekamata namba moja kuwa na streamers wengi kwenye all digital platform. Yani ni album, sijaongelea ni single, ni album namba moja ambayo inasikilizwa zaidi kwa Watanzania, inamaanisha kwa hapa Tanzania, lakini pia mikoa jirani na nchi jirani hizo, yani namaanisha Kenya huko Nairobi, Uganda. Tunaambiwa kwamba hii The Godson ni moja kati ya album inayosikilizwa sana sana sana. So kama bado hujasikiliza, ni time yako sasa nawe kushika albamu yako ukamsikiliza ukamtupia jicho kidogo na sikio mtoto The Kid That You Know Marioo, ili usikilize kwenye hii albamu yake ana kipi cha kukufurahisha. Nikiwa namalizia malizia sasa stories za siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu kali tarehe 2 ya mwezi Desemba, nikwambie tu kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umefanya hivyo, lakini pia usiache kucomment, kulike na kushare ili hata ndugu na jamaa na marafiki wapate kujua nini kinaendelea humu ndani. Mimi naitwa VJ, unaangalia The Trend as usual, 9 kamili za mchana tunakutana hapa Monday to Friday. Sasa bana, twende kule mambele kule anaita Plaza nchini Marekani ambako we all know kwamba it's time. Yes, namaanisha it's December na nyimbo ambayo ina trend sasa hivi ni nyimbo moja tu, All I Want for Christmas is You. Yes, na hii ni nyimbo ambayo mwimbaji kutoka kwa Marekani Mariah Carey, lakini pia ni mchekeshaji na ni actress pia, namaanisha muigizaji huko Marekani, ambayo alitoa miaka 30 iliyopita mwaka 1994 ndio ile goma liliachiwa, lakini tunaambiwa kwamba historia yake sasa ni ile historia ambayo kwamba sisi ni wale tuliosaidiwa na Bwana, kwa maana ilianza ikiwa iko low, lakini miaka ya 18 fulani hivi ile nyimbo ikawa imeanza kuinuka na mpaka sasa hivi tunapewa mahesabu yake na faili lake limejaa kweli kweli. Tunaambiwa hii ni moja kati ya nyimbo ambayo inaingiza vitita virefu sana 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 duniani. Yani this is the one song ambayo imetolewa miaka 30 iliyopita, lakini inaingiza pesa nyingi ikikompea na nyimbo ambazo zimetolewa jana, zimetolewa juzi, zimetolewa last year, zimetolewa last 2 years. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mariah Carey yeye aliamua kujitolea tu nyimbo ya miaka yote. Kwa hiyo anaweza asifanye kazi wala asifanye chochote na mtonyo wake ukawa unaingia. Tunaambiwa kwamba kwa mwaka ana uwezo wa kutengeneza zaidi ya bilioni 6.7 kwa hii nyimbo yake tu ya All I Want for Christmas is You iliyotolewa miaka 30 iliyopita. Lakini kumbuka as miaka inazidi kwenda mbele, utandawazi na nini na thamani ya pesa inazidi kupanda, huku vijana wakiwa wanazidi kuwa wengi, na maanisha population ya watu ikiwa inaongezeka. Kwa hiyo tunaambiwa this year inawezekana Mariah Carey akaingiza zaidi ya bilioni 8.7, yani ya bilioni 2 zaidi ambazo ameingiza mwaka jana na miaka iliyopita. Lakini nikwambie tu one fact ambayo hawafahamu pia kuhusiana na hii nyimbo, ni nyimbo ambayo huwa ina break record ya mauzo ya nyimbo zote duniani kila mwaka. So each and every year Mariah Carey anajiandaa tu kwamba this year nitakuwa nimeingiza pesa nyingi kiasi gani kupitia hii nyimbo yangu moja ambayo nimeitoa kwa miaka yote. Lakini Mariah Carey anatusanua pia kwamba kipindi anatengeneza hii nyimbo alikuwa anategemea kutengeneza nyimbo ambayo itasikilizwa na wazee, yani bibi zake na babu zake, lakini pia itasikilizwa na wajukuu zake yeye. So alitarget generation ya nyuma, yani first generation, akatag second generation, third na fourth generation, ambayo hiyo fourth generation sasa ndio inatukuta kina sisi hapa. And of course we all love the song. Ukipita kwenye supermarkets, ukipita barabarani Kariakoo, ukiingia pale, ukaingia mtaani, unasikia tu "All I want for Christmas is you." So kama bado hauja stream hii nyimbo, basi hakikisha unaendelea kustream ili kuweza kumweka Bidada huyu akaendelea kubaki pale pale. Na kama ulikuwa haufahamu nyimbo ya Christmas ni ipi, basi mimi nishakusogezea playlist ya kwanza ni hiyo hapo, All I Want for Christmas by Mariah Carey. Unaweza kuipata pale YouTube, lakini pia inapatikana kwenye all digital platform ikiwa na maajabu hayo yote. So unaweza kuwa ushiriki ili kuweza kufanikisha maajabu hayo yakaendelea kuongezeka. Mimi naitwa VJ and kufika hapa nakuwa nimemaliza The Trend siku ya leo. I just hope kwamba umeenjoy the stories ambazo nimekuletea. Nikukumbushe tu kwamba kesho nayo ni siku tutakutana hapa same time and same place, Monday to Friday 9 kamili za mchana, ndio siku na muda ambao tunakutana hapo. Bye bye.